Moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimeweza kutufikia na ambazo zimeweza kuchanganya sana watu wengi ni kutokana na kile kifo cha mchungaji ambaye kusema za ukweli watu wengi waliweza kumwamini sana na watu waliweza kumwamini, moja kati ya watu wazito sana ambao kusema za ukweli ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu na Mungu na amekuwa akiamini Mungu. Lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba siku zake zimefika, lakini pia mambo mengi yakiweza kutokea baina yake kutokana na kifo chake. Kupitia Millard Ayo Instagram aliweza kusema kwamba kanisa la SCOAN limethibitisha kuwa mhubiri maarufu kutoka nchini Nigeria Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57. Lakini aliendelea kusema kwamba taarifa za awali zinasema TB Joshua ambaye ni mwanzilishi wa kanisa hilo la Synagogue Church of All Nations kama SCOAN na kituo cha television cha Emmanuel amefariki muda mfupi baada ya ibada. Na baadaye akaweza kusema kwamba taarifa ya kanisa hilo linasema Mungu amechukua maisha ya mhudumu wake TB Joshua kulingana na uwezo wake, amefariki akihudumia Mungu, RIP TB Joshua. Lakini pia kupitia katika ukurasa wa Wasafi Media, Wasafi TV waliweza kusema kwamba tanzia mhubiri wa nabii wa kimataifa kutoka nchini Nigeria Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua amefariki usiku wa kuamkia leo. Amefariki saa chache baada ya kumaliza huduma katika kanisa lake jijini Lagos Angels ambaye huko ni Nigeria. Lakini endelea kusema kwamba TB Joshua ni mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations SCOAN na kituo cha television cha Emmanuel. Enzi za uhai wake TB Joshua alifanikiwa kutembelea Tanzania na kukutana na viongozi kadhaa akiwemo hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni mwezi wa 11. Lakini pia akasema Mei 10 mwaka huu binti Sara alifunga pingu za maisha na kijana wa Kitanzania Brian Moshi jijini Arusha. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1963. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Yes, hapo ndivyo bana ilivyo na imeweza kuishia hapo. Tunaweza kumwombea mpendwa wetu aweze kupumzika kwa amani kabisa, kwa sababu sisi wote njia yetu ni moja na sisi wote tutapita kama vile ambavyo ameweza kupita yeye. So Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mahala pema peponi. Amina.